Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.
Wakipoteza mpira kwa ajili ya kufanya mid block, walikuwa wanakabia kuanzia katikati, hawakutaka kufanya high pressing game katika kipindi cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kwa namna hiyo zaidi.
Ndio.
Na kwa jinsi ambavyo walikuwa wanakaa kwenye 442 flat, maybe nipange watu waweze kuona nachomaanisha hapa kwenye 442 flat.
Ndio.
Ilikuwa hivi hapa.
Kwa ambao mko live pale YouTube mtakuwa mnaona Ansa Kipanga namna ambavyo Yanga walivyokuwa wanarudi wakiwa hawana mpira.
Yeah.
Wanakuwa kwenye 442 flat.
Yeah.
Mfumo mama huu. Yeah.
Yeah, ilikuwa hivi. Yanga wakipoteza mpira inakuwa ni 442 flat kama hivi hapa.
Ndio.
Kilichokuwa kinafanyika, Chama ana drop, anakuja kuungana na Mudathiri, Sure Boy, lakini pia Max Nzengeli.
Nzengeli.
And then mbele alikuwa anabaki Aziz Ki na Mzize Clement.
Ndio.
So inakuwa ni 442.
Ndio.
Na Augsburg wakiwa na mpira walikuwa wanatumia zaidi hizi half space kupiga pass kwa sababu mbele walikuwa na washambuliaji wawili, Esete na Muniel.
Ndio.
Hao wote ni magiant kweli kweli na wanaweza akareceive mpira kwenye haya maeneo na kufanya vitu vinatokea. Hata ukitazama pasi iliyopigwa ambayo ilizalisha goli goli la Pedersen imepigwa pass kwa Esete.
Ndio. Ndio.
Esete amereceive kwenye hili eneo. Job ikabidi ahame kwenda kumfuata Esete. You see, akawa ameacha nafasi hii hapa.
Akaacha uwazi.
And then Esete akaweka pass, Pedersen akaconvert likawa ni goli. Kipindi cha pili hapa ndo Yanga walicheza football yao nzuri sana. Kwa maana gani? Kilichofanyika kwa coach, alijua kwamba wakipoteza mpira wanakaa kwenye 442 flat. Kipindi cha pili akawaambia, mimi nitakachokifanya sasa hivi sitaki mkae kwenye 442 flat.
Ndio.
Nataka mkae kwenye narrow 442 tukipoteza mpira. Kilichokuwa kinafanyika sasa hivi, Max Nzengeli na Chama hawakutakiwa tena kuwa wide, badala yake walikuwa wanaingia ndani kuungana na hawa namba 6 wawili.
Ndio. Wanaingia
So wakawa wamefunga imianya
ya Augsburg kupiga pasi.
kupiga penetration.
Ndio.
And then wao wakiba mpira wanaweka wide, wanashambulia kwa namna hiyo. Na baadaye mwalimu akafanya mabadiliko, akamuingiza Azizi Andambwile, lakini pia akamuingiza Duke Abuya ambao sasa hawa walikwenda kucheza kama namba 6 wawili katika hili eneo, na kiukweli waliongeza energy kubwa sana wakiba mpira kwenye counter attack, jinsi ambavyo walikuwa na supply mipira kwenda pembeni, kwenda kwenye box ili Yanga waweze kucreate nafasi.
Ndio.
Unaona Max Nzengeli alikuwa ana nafasi ya kuweza kufunga akagongesha hadi mwamba, lakini wakipoteza mpira Yanga walikuwa compact sana kwenye narrow 442, so ile mianya ya kupigiwa penetration nyingi sana kwenye half space ikawa imepungua.
Ndio. Imepungua.
Baadaye mwalimu pia anafanya mabadiliko, umeona anamuingiza Prince Dube, anamuingiza Jean Baleke, lakini pia anaingia bwana mdogo Mzanzibari.
Ndio. Baleke.
Mzanzibari
Wanatumia mguu wa kushoto, sio eh?
Bana jina limenitoka kidogo, namba 10. Unajua hachezi sana, kwa hiyo Sheani akaingia Sheani.
Shehan. Shehan, ndio, ndio. Ndio.
Mwalimu akabadilika kutoka kwenye 4-3-3 akaenda kwenye 4-4-2 kushambulia zaidi. Hapa alichokifanya mbele ni kuwasimamisha namba 9 wawili. So hapa uko na Dube, uko na Baleke.
Uko na Baleke.
Afu pembeni Duke Abuya, pembeni Max Nzengeli, katikati kuna Azizi Andambwile, kuna Sheani. Umeona? Alichokuwa anahitaji zaidi ni Duke Abuya kuweza kuoverlap na Max Nzengeli kupiga cross kwenye box, kwa sababu kwenye box tayari kuna namba 9 wawili.
Sasa hapo hapo Hans, kwa nini 442 ya first half haikuweza kuweka out vizuri sana? Je, ni kwa sababu wachezaji walioanza kipindi cha kwanza hawakuwa wanaingia kwenye mfumo moja kwa moja, ama ni nini ambacho kilitokea kwenye kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakaonekana wako sawa sawa
Kipindi cha kwanza walikaa kwenye 442 kwenye kuzuia, 442 flat, lakini kwenye kushambulia ilikuwa 4-3-3.
kwenye kuzuia? Ndio. Okay.
Baada ya Baleke na Dube kuingia na Shehani, mfumo wa kushambulia ukabadilika kutoka kwenye 4-3-3 wakaenda kwenye 4-4-2, wakawa wanacheza na namba 9 wawili kwenye box. Ina maana una Dube lakini pia una Jean Baleke na tayari pembeni una Duke Abuya ambaye pia ana uwezo mzuri sana kucheza wide, lakini pia una Max Nzengeli. Hawa wote wanaweza kusupply crosses kwenye box na magoli yakapatikana.
Ndio.
Hata ukiangalia aina ya goli lililofungwa unaona combination ya Kibabage ambaye alicombine vizuri na
Duke.
Ilikuwa ni nzuri sana. Cross ikapigwa kwenye box and then Jean Baleke akaenda kufunga goli. Kwa hiyo ni mabadiliko ya mifumo, imetumika mifumo zaidi ya miwili kwenye mechi moja na mwalimu ameweza kutesti wachezaji tofauti tofauti. Mwisho wa siku Yanga wameweza kuambulia bao moja na Augsburg wakapata mabao mawili.
Okay, sawa sawa.
Labda nilikuwa nataka hilo hilo alilouliza Juma.
Kuongezea hapo. Ndio.
Ndio.
Unajua sometimes swala sio kwamba system haikuwork out. Nadhani Yanga walichokuwa wanajaribu kuangalia sio matokeo. Inawezekana walikwenda half time wakiwa wameshafungwa goli moja, lakini labda hiyo ilikuwa ni sehemu ya kile ambacho walikuwa wanakitafuta, kwa sababu utagundua kwamba sometimes timu kubwa inaweza kuna vitu imezoea. Kwa hiyo sometimes mnajifunza kwa kupata mechi ambazo ziko nje ya uwezo wenu. Ukiangalia Jemedari alikuwa anazungumza hapa kwamba wale Augsburg pamoja na kwamba watu walikuwa wanasema ni watoto wadogo, lakini sio rahisi kucheza na vijana kuliko kucheza na season professional, kwa sababu vijana hawa ndio wana energy, wao ndio wanakimbia zaidi, wao ndio wanatekeleza maelekezo ya kocha inavyotakiwa. Kwa hiyo kama wamecheza na watoto actually hicho ndio kipimo sahihi. Kwa hivyo haikuwa kwamba issue mfumo hauja work out, lakini ni matokeo ambayo kikawaida kulingana na levels za timu zote mbili ulikuwa unayategemea. Cha msingi ni kwamba katika hicho kipindi cha kwanza tuliona Yanga ikiwekwa under pressure na walikuwa wanatatua matatizo ambayo yanajitokeza uwanjani. Tuliona pia mwanzoni eneo la ushambuliaji lilikuwa haliko sound sana, lakini kipindi cha pili tuliona pressure iliongezeka. Kwa hiyo kwangu mimi hakukuwa na tatizo la mfumo kwamba mfumo fulani haufanyi kazi, mfumo fulani unafanya kazi zaidi. Ilikuwa ni kuwapa wachezaji feel ya mchezo. Na unajua level ya mchezo ndio aina ya mechi ambazo Yanga watakutana nazo kadri mashindano kwa mfano ya Afrika yanavyozidi kuwa magumu. Kwa hiyo for that to be the first match ya baadhi ya watu kina Dube, kina Baleke, kina Chama, kina Duke Abuya, inakuonyesha kwamba msimu huu Yanga wana squad competitive ambayo inaweza kufika mbali Afrika. Maybe sio kutoa ubingwa na maybe sio kufika nusu finali, lakini hata wakimaintain kutoka hatua ya makundi na wakaingia kwenye robo finali, bado itakuwa ni kufanya vizuri, na kikosi kwa jinsi kilivyojengwa na kinavyoendelea kujengeka, kuna kila aina ya ushahidi kwamba
Kamilika sasa hivi. Hakuna eneo ambalo unawatazama Yanga afu unaona weakness. Yaani maeneo yote kabisa sasa hivi wamekamilika. I'm so sorry kwa Clement Mzize kwa sababu msimu uliopita amepata nafasi nyingi sana ambazo alishindwa kuziconvert. Yaani ameshindwa ku cement nafasi yake na kuonesha kwamba ana deserve kuwa chaguo namba moja la Yanga. Sasa watu wameingia sokoni wamemletea watu wawili. Yaani kama unamuona Jean Othos Baleke afu unamuona Prince Dube, wewe mwenyewe roho inaanza kugonga.
Naam.
Yaani kwamba inakuwaje tena? Lakini Gamondi anachohitaji ni kumuonesha kwenye uwanja wa mazoezi ili upate nafasi ya kucheza. Jean Othos Baleke ni sijui nikwambieje, complete number 9 kwenye box. Yaani ukitaka namba 9 ambaye anaapia kwenye box muda wote, basi Jean Othos Baleke utamkuta pale. Mzuri hewani, anafanya movements, movements zote ambazo unazihitaji za namba 9 anafanya.
Tayari.
Tazama movement aliyoifanya wakati anafunga bao. Masenta baki wawili wa Augsburg, mmoja alikuwa mbele yake, mwingine yuko nyuma. Wakati cross inapigwa ulitegemea yule ambaye yuko nyuma angekuwa wa kwanza kuokoa ule mpira. Lakini tunasema alifanya curved movement, mkimbio wa kuchongwa. Yaani wakati cross inapigwa kwenye 6 yard box, yeye alifuata ile cross. Kwa wakati center back amezubaa anasubiri ile cross imfikie, tayari Baleke kaishauwai ule mpira. Powerful header, akahedi mpira ndani. And then una Prince Dube ambaye naye ukimtaka kwenye box yupo, anatumia miguu yote. Ukimtaka mkimbizane kwenye counter attack anakuofa hicho kitu. Unaweza ukatazama striking force ya Yanga jinsi ilivyokuwa kuelekea msimu ujao. Na niwaambie kitu, Jean Baleke ni mchezaji mzuri, lakini alikuwa ana matatizo hapa katikati. Matatizo ambayo alikuwa anamsumbua. Niwaambie Jean Baleke amebadilisha wakala.
Mm.
Yani movement yake ili kamilike kwenda Yanga ilibidi wakala abadilike.
Lakini nasikia bado nani yake haijatoka pia.
So sasa hivi wakala wake sio tena Fausti.
Okay.
Aishabadilisha.
Fausti amepigwa chini.
Mukandila.
Ashapigwa chini mapema.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Twende taratibu. Unachojaribu kusema, maana yake mimi nimebobea kwenye eneo la kusoma katikati ya mistari. Wazungu wanakuambia reading between the lines. Unajua Mkai, kuna muda mimi naweza nikakwambia dai bwana Mkai leo umependeza sana.
Ndio.
Sawa. Hapo nilichokwambia ni umependeza sana. Lakini kuna kitu kingine ambacho pia nimemaanisha bila kusema.
Yeah.
Nimemaanisha kwamba siku zingine upendezi, umependeza leo tu. Sawa. Sasa bwana Hans hapa anaposema kwamba Baleke ana matatizo, amesema alikuwa na matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ameisha matatizo. Sawa. Na alipotuambia kwamba amebadilisha wakala, maana yake matatizo yaliyokuwepo awali yalisababishwa na wakala. Kwa hiyo solution ilikuwa ni kumuondoa. Lakini mimi siamini kama Baleke alikuwa na matatizo. Na let's assume kweli alikuwa na matatizo. Mkai, wewe unapokuwa na mtoto, mimi naamini wengi wetu tuna familia.
Ya, kabisa.
Inawezekana kijana wetu Hans hapa bado, lakini wengine wetu tuna familia.
Naam.
Sawa. Wewe umeshawahi kuona lini solution ikawa yani mtoto amekosea afu unamfukuza? Ondoka nyumbani hapa. Sasa aliyekwambia yani
Hapo unamaanisha nini Jeff hapo?
nimekuwa nikisema kwa muda mrefu kwamba moja kati ya changamoto ambazo Simba inazo ni kushindwa kukaa na wachezaji, alafu wanakuja kutoa excuse nyepesi nyepesi kwamba huyu ana matatizo pasipo kusema matatizo yapi. Sawa. Ukiuliza kuhusu Kibu utaambiwa kwamba huyu bwana watu walikuwa wanamzomea, ana lose confidence, nyinyi mlifanya nini kutatua hilo tatizo? Ukiuliza kuhusu nani Onana, utaambiwa oh, Onana alikuwa na shida, si mlifanya nini kutatua hizo shida? Baleke sasa, oh, alikuwa na matatizo.
Lakini sasa Jeff, kwenye hili la Baleke, kufuatilia kwangu ndani ya Simba, Simba walitaka wamrudishe Baleke katika huu usajili ambao unaendelea, lakini kulingana na mambo ambayo yamechukua nafasi kwenye mechi dhidi ya Young Africans ile ya tano ile, Baleke naye ni moja ya wachezaji ambao walihusishwa kwamba amehujumu, usaliti katika namna moja ama nyingine.
Walihusishwa na hujuma. Basi timu nzima ile iliyopangwa ile siku ilihujumu. Maanake
Kwa hiyo Simba wakaona hapana, hatuwezi kumrudisha mchezaji ambaye ni duka.
fikiria alishutumiwa Aishi kipa, akashutumiwa Inonga beki.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa viungo hatukusikia chochote. Alafu sasa hivi watatu wanaongezeka bale. Sasa timu nzima manake. Point, hoja yangu ya msingi ni kwamba mimi naamini kwamba na najua huu sio muktadha tunaozungumza, kwa sababu maneno yangu hapa ni kupingana kiasi na nachosema Hans kwamba Baleke ana matatizo.
Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwangu mimi binadamu yoyote yule ana matatizo.
Yeah. Yeah.
Hata sisi wote hapa kila mmoja ana complication yake. Hakuna mtu ambaye yuko perfect.
Kabisa. Kabisa.
Mimi nina utata wangu, huyu ana utata, kila mtu. Ni jinsi ambavyo wewe utaishi na watu.
Yeah.
Sawa. Sasa kama kwa mfano ukiangalia Yanga, mimi siamini kwamba eti Yanga kila kitu kiko sawa. Sawa, lakini moja kati ya strength za uongozi ni kupambana na changamoto na kutoziruhusu zile changamoto zilete shida katika safari yenu.
Zilete shida.
Yeah.
Wewe Mkai leo unaweza ukaamka asubuhi nyumbani kule kuna shida hapa kaliki.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo wewe kama mtu mzima unaamua kwamba bana, sasa hapa mimi najua nyumbani hapa kaliki, lakini solution haiwezi kupatikana kwa mimi na mimi kukaa hapa hapa nyumbani. Lazima nitoke nikapambane nikatafute solution ya wanaobaki hapa.
Ngoja maybe ngoja hii niweke sawa.
No.
Jean Baleke alikuwa chini ya Fausti. Na Fausti kwa sasa hafanyi kazi na Yanga.
Yeah.
Kwa sababu tunakumbuka masakata yaliyotokea kwa Juma Shabani, yani Kibangala. Hao wote wana
Na wale ndio waliwaleta wale.
so Yanga wakawa wamekataa huduma kwa Fausti kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Na Baleke alikuwa anaitaka sana move ya kwenda Yanga. So condition ni kuachana na Fausti Mkandila. That's why deal limekamilika. Na unajua Baleke wakati anaondoka Simba, Baleke bado ana mkataba na TP Mazembe mpaka 2025. Kilichofanyika, Ittihad ya Libya walipeleka ofa dola 100,000 kwenda TP Mazembe. TP Mazembe wakamtoa kwa mkopo wa msimu mzima kwa dola 100,000, ambapo Baleke amejiunga na Ittihad Januari kama unakumbuka. So mkataba wake unaenda mpaka Januari ijayo.
Ijayo ndio.
Lakini kwa sababu Baleke alikuwa anaitaka Yanga, Imebidi akatishe mkopo wake na Ittihad kujiunga na Yanga.
Kwa hiyo Ittihad wamerudishiwa mpunga, au sio?
Yanga wamemalizana na Ittihad. So Baleke alikuwa anaitaka sana move ya Yanga.
Mbona sikia ITC bado haijatoka, ndio maana hata Yanga washindwa kumtambulisha.
Tayari Yanga ishamalizana na Ittihad, ndio maana hata amecheza.
Ah, ni swala la muda tu.
Okay, sawa sawa, hilo tunalisubiri.
Na hiyo mimi wala haikunitisha kwa sababu timu inajengwa. Si kwa namna yoyote unapokuwa na introduction ya watu wapya bado unaendelea ku accommodate wachezaji wale wapya kwenye timu. Maana hiyo bado unaendelea kuijenga timu yako. Na hiki ni kipindi ambacho wachezaji wapya wanapaswa kuadapt mazingira ya timu mpya, namna ya kucheza, falsafa, mbinu za mwalimu. Kwa hiyo usingetegemea kwa kipindi hiki kifupi wao wamekamata kila kitu na kifanya kazi kama ambavyo Young Africa wamekuwa wakifanya msimu uliopita. Lakini kitu kingine ni kwamba wako kwenye mazoezi magumu pia wakati huu. Sio miili yao haiwezi kufanya kama vile ambavyo baada ya mwezi mmoja au miwili mbele watakuwa wakifanya, lakini wanapaswa kukuonyesha picha ambayo ukikaa ukiangalia mechi unaiona kwamba kuna kitu kinajengwa na kitakuja kuwa kitu imara zaidi. Na mimi nilisema kwamba watu walikuwa wana sehemu ambao mimi nilikuwa naangalia mpira walikuwa wanahoji, oh, hawa sio watu wanachezesha watoto, sio wanachezesha nini, whatever the case. Kitu ambacho Yanga wamefaidika nacho kwenye game ile ni kwamba wamecheza dhidi ya watu ambao uelewa wao wa kimbinu, tactical awareness yao ni kubwa zaidi ya maradufu ukilinganisha na nyinyi. Kwa kuna vitu pale walikuwa wanajifunza kwa vitendo, practically. Wanaviona vitu ambavyo walikuwa wanaambiwa na mwalimu, watu wamekuja wanaviishi kwa level ya juu, standard mbili tofauti kabisa. Alafu watu wanakuja kuifanya pale kiwanjani. So you see it practically. Kile anachokuambia mwalimu atakuja kukuambia kwamba nilikuwa nakuambia hiki, ndo kile kinatokea pale. Maana yake umetest ile kitu. Nikwambie level ile ya awareness huwezi kuikuta huku kwetu ambako Yanga ndio watacheza kwa muda mrefu kwa sababu watakuja kucheza ligi ya Tanzania. Sawa? Lakini huwezi kuikuta kwa baadhi ya timu za Champions League ambao Young Africa watakwenda kucheza kama mabingwa nchi. Watakwenda kucheza pia na Kaizer Chiefs. Sawa? Wakicheza na Kaizer Chiefs utakutana na wachezaji ambao tactical awareness yao huikuti kwenye region hii tunaozungumza. Uwezo wao hukuti sana wengi wakiwa kwenye region hii tunaozungumza. Maana yake inawasaidia zaidi Young Africa. Kwangu matokeo hayakuwa na maana.
Okay.
Kitu kilichokuwa na maana, umechezaje dhidi ya timu ambayo inakuzidi na wewe ukiwa kwenye maandalizi. Which was great.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa, Jemedari, umesikika kwa uzuri kweli kweli. Bwana, uona ubao hapa unaniita.
Wa Hans, eh?
Sasa Hansi, hebu tuangalie mchezo jinsi ulivyokuwa. Tuangalie kwanza setup ya kikosi ambacho kilianza, Chama akiwepo pamoja na Aziz Ki, alafu taangalia pia setup ya kipindi cha pili baada ya kuingia Duke Abuya, baada ya kuingia Dube pamoja na Baleke. Hebu twende kazi Hans.
Well, ilikuwa ni mechi ambayo sio ya kutazama matokeo zaidi kama tulivyosema wiki iliyopita. Lakini ilikuwa ni mechi ya kuweza kutesti mitambo, kutesti kwamba kikosi chako kiko sawa kwa ajili ya msimu ujao au ikoje.
Ndio.
Na Yanga hawakwenda na defensive minded, yani hawakwenda kujilinda zaidi. Waliamua kupishana na Augsburg kwa sababu ni mechi ya kirafiki, so matokeo hayakuwa important sana. Kama wangeshinda kwao basi ingekuwa ni bonus.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.